Mtume alayhi salatu wasalam alipanda katika Jabal Uhud, yeye na Aba Bakar na Umar bin Khattabi na Uthman ibn Affani. Mlima Uhudi ukatetemeka, Mtume akaupiga kofi mlima ule, ya Uhud thbut, ya Uhud thbut, Uhudi tulizana, fa inna alayka Rasulullah wa Aba Bakarin wa shahidaini, juu yako kuna mtume wa Allah, kuna Aba Bakar, kuna mashahidi wawili. Kwa hiyo pia jambo hili akawa hana wasiwasi nalo Uthman kwamba mimi ni katika shahidi, kwa sababu Bakari ametajwa yeye si shahidi, na naam, Aba Bakar akafa kitandani, ama Umar akauliwa na Abu Lu'lu'ul Majus, na Uthman akauliwa na yeye na vijana. Kwa hivyo Uthman alikuwa hana wasiwasi kwa sababu ya ndoto. Akamwambia Ali ibn Abi Talib, waambie watoto wakalale, wasinilinde mimi, roho moja yangu mimi isisababishe kupotea watu wengi, waacheni wafanye wanachokihitaji. Na ni kweli wakamuua Uthman bin Affan. Sasa na bwana Said ibn Jubair kwa dua zao walizoziomba alijua hiyo, wala usiogope kwa kuomba ushahidi, omba ushahidi. Sisema ukiomba unaupata huu, naam unaupata, wala usije ukajaribu, we omba tu utaupata, hata ukifa kitandani usiogope, kwa sababu iwe ni ushahidi iwe si ushahidi, safari ipo. Safari hiyo sio mambo ya kuomba hivi sitaki, lazima usafiri tu vyovyote itakavyokuwa. Basi akamwomba Mola Jalla wa Ala asimfanye Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi kuwa na nguvu, akamsalitisha mwingine yoyote badala yake yeye. Qala, anasema al-Imamu rahmatullah, basi subhanallah, akachinjwa Said ibn Jubair, akauawa, akazikwa. Akaendelea kutanua Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi ndani ya wiki mbili tu, wiki mbili tu, fanya masihara na dua ya madhulum la yuraddu. Faqala Allah tabaraka wa taala fi hadithi al-Qudusi, wallahi la ansurannaka walau ba'da hin, wallahi lazima nikutetee nikusikilize ijapo mika ipite, siku zipite, nitalipa. Dua ya madhulum la yuraddu, hairejeshwi, hairejeshwi. Na mara nyingi Allahu tabaraka wa taala anaweza kukusubiri katika wakati ule ambao sasa unahitaji, ule wakati wa maguvu yako na kupata kila kitu, anakuacha uteme, lakini wakati sasa unahitaji, nakwambia haya, sasa tuanze kidogo kidogo. Qala, anasema lam yamdhi, basi hazikupita ala masra'i Saidi, katika uchinjwaji. Masra'i ni kuuawa, masra'a kule kuuliwa. Lam yamdhi, haikupita ala masra'i Said ibn Jubair, katika kuuawa kwa Said ibn Jubair hakukupita ghaira 15 yauman, isipokuwa siku 15 tu za kuhesabu, hata humma alhajjaju, mpaka akangia homa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Siku 15 tu Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akaanza homa na yeye bihaya, njoo njoo. Washtaddat, na homa ikawa inazidi sasa, haishuki. Washtaddat, homa ikazidi alaihi, kwa Hajjaj. Wata'atul maradhi, uzito wa maradhi, homa ikazidi. Washtaddat alaihi wata'atul maradh, na yakazidi uzito wa maradhi. Wata'a yani kule kukanyagwa, yani ukazidi homa, maradhi yakamzidia, yakamuongezekea, yakaingililiana, hana mapana tena Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Subhanallah. Qala, anasema al-Imam, fakana yaghfu, akawa analala kidogo tu, analala kisha anashtuka, hapati usingizi. Katika homa ya kwanza iliyomjia alinyimwa usingizi, usingizi wake ukawa si wa raha, akilala tu anaona vituko, anashtuka. Kwa hivyo akiika kidogo usingizi huo ushatosha huo, akilala ndo hasara yake. Qala fakana, akawa yaghfu, analala saatan, kipindi hivi, wayufiqu ukhra, na anazinduka kipindi chingine, analala kisha anazinduka, muda mkubwa yuko macho, asubutu kulala. Akasema sasa jambo limeanza. Fa idha ghafa ghafwatan, anapolala mlalo saghiratan, mdogo tu, akipata usingizi mduchu tu, basi istaiqadha madhura, anaamka kwa vishindo.
Kwa woga. Madhuura wenye kitabu imetafsiriwa hapo chini kwamba khaifan, fazaan, khaifa, anaamka kwa fadhaa, anatishika, anaogopa. Amefanywa nini usingizini? Allahu alim. Hakulisema mwenyewe, lakini mwisho akalisema kwamba namuona Said ibn Jubair ananikaba shingo. Aka umelala pekeo sasa unakaba shingo. Subhanallah, dhulma dhulumatun wa dhulma la yadum. Qala, anatuambia al-Imam, fa idha ghafa ghafwatan, alikuwa anapolala mlalo saghiratan, mdogo tu, usingizi kidogo tu, istaiqadha madhuran, anaamka kwa vishindo, kwa hofu, wa huwa yasihu, anapiga makelele, anasema hadha Said ibn Jubair, njoni jamani, huyu Said ibn Jubair akhidhun bikhinaqi, amenishika shingo, ananikaba shingo. Said ibn Jubair kashazikwa siku 15 takriban, anafufuka kuja kumkaba shingo. Wataalamu wa leo wanasema mzimu wake. Subhanallah, haya ndio mauqi ya dhulma. Lazima roho ikutese, lazima ikutese. Anasema mwenyewe sasa, madhur hadha Said ibn Jubair, huyu Said ibn Jubair akhidhun bikhinaqi, ananikaba shingo, amenishika shingo. Hadha Said ibn Jubair, huyu Said ibn Jubair yaqulu, ananiuliza fima qataltani, kwa nini umeniua wewe? Kwa hivyo yote yakawa yanampitikia, kwa nini umeniua? Kisha anamkaba shingo, kwa nini umeniua? Anamkaba shingo. Usingizi utakuja, hauji hata ukawa na cheshe ya mwaka mzima, utashtuka na utakaa kitako tu, hapana kulala. Subhanallah, Mola jalla wa ala anamwadhibu. Qala al-Imam, anatuambia thumma yabki, kisha akawa analia, maskini analia. Wayaqulu, na akawa anasema mali wali Said ibn Jubair, jamani mimi nina nini na Said ibn Jubair? Nina tatizo gani na Saidi? Halijui tatizo lake sasa. Nina tatizo gani mimi na Said ibn Jubair jamani? Mtu mwema tu mimi, kilichopita kimepita, tatizo lipi jamani? Mali wa Said ibn Jubair, nina nini mimi na Said ibn Jubair jamani? Ruddu anni Said ibn Jubair, basi nileteni Said ibn Jubair. Akili zishatoka sasa, mtu amezikwa anasema ruddu alayya, mleteni, mleteni tumaliziane Said ibn Jubair, anisamehe tusameheane tu. Ruddu alayya Said ibn Jubair, nirejesheni. Ruddu anni, nileteni Said ibn Jubair, nirejesheni haraka, mwambieni aje. Sasa anamjua jina lake, kule mwanzo alimwitaje? Shaqiyu ibn Hubair. Sasa anamwita vile Said ibn Jubair. Subhanallah, anakaribia katika maudhi'i alhaqi. Qala, anasema falamma qada nahbahu, wakati alipokufa sasa Hajjaji. Falamma qada nahbahu, wakati alipomaliza kipindi chake. Nahba bimaana halaka wa mata, wakati alipokufa, wauria turabahu, na akafunikwa mchanga wake, akamalizwa, akazikwa. Basi raahu ba'dhum, walimuona baadhi ya watu wema usingizini. Raahu ba'dhum fil hulumi, walimuona baadhi ya wataalamu usingizini. Faqala lahu, mmoja katika aliyemuona alimuuliza akamwambia, bwana, ulikuwa khabithi sana kule, hebu niambie, ma faala Allahu bika, hivi Mola amekufanya nini huko, umepata nini? Ma faala Allahu bika, Mola amekufanyia nini? Fi man qatlahum, fi man qataltahum ya Hajjaj, kuhusiana na wale uliowaua, Mola amekufanya nini? Ulikuwa kwenye haki, umepongezwa huko, au ulikuwa kwenye batil, una mateso, umefanywa nini? Mmoja katika watu waliomuota alimuuza hivyo, ma faala Allahu bika, Mola amekupokea vipi, amekufanya vipi? Fi man qataltahum, kuhusiana na wale uliowaua ya Hajjaj, ewe Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi. Akajibu faqala, akasema qatalani Allahu, na mimi Allah ameniua, bikulli mri'in qatlatan wahida, kila mmoja niliyemuua na mimi Allah kama kwamba ameniua mara moja. Kila niliyemuua Allah ameniua mara moja. Na watu wengi Kwa hivyo ameuliwa mara nyingi. Akasema waqatalani, na Mola ameniangamiza, ameniua, bisaidi ibn Jubair, kwa Saidi peke yake, 70 qatlatan, mara 70. Kwamba hapa alimchokoza Mola Jalla wa Ala kumuua Saidi ibn Jubair. Na kwa sababu roho zinatofautiana na watu wanatofautiana na pahali panatofautiana, ndio maana Allahu tabaraka wa taala akawaghadhibikia Mayahudi kuanzia siku zile mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini? Ndio Mola akajigamba kwamba kisha atakwenda kuwaeleza Mayahudi, hakubali, lazima akawaambie walichokifanya. Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u Allah min duni nnas, awliya'u lillah min duni nnas fatamannaw al-mauta in kuntum ta'lamun, semeni mufe. Kisha Mola akasema walan yatamannawnahu abada. Kwa nini? Bima qaddamat aydihim, kwa yale yaliyotangulizwa na mikono yao. Mayahudi walifanya nini hata wasikubali kufa? Waliwaua mitume, na walipomuua mtume Allahu tabaraka wa taala akawapiga laana kuanzia siku hiyo mpaka siku ya Kiyama. Lazima walipe, damu ya mtume ni sumu. Sasa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi amewaua wengi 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 wengi, lakini amemchokoza Mola Jalla wa Ala kwa Hajjaji, kwa Said ibn Jubair. Madha qala Allahu tabaraka wa taala? Man aada li waliya, atakaye nifanyia uadui rafiki yangu, faqad adhantuhu bilharbi, namtangazia vita, ajiandae kwenye vita. Kama umemfanyia uadui tu, je, umemuua? Sasa umeingia kwenye uwanja wa kivita. Allahu tabaraka wa taala hatakuacha salama. Ndio maana Said ibn Jubair ameteswa duniani na siku ya Kiyama, fallahu alimun bihi. Insha Allah tuchukue darsa hiyo, tumuombe Allahu tabaraka wa taala tawfiki, atuepushe na mitihani, atusamehe makosa yetu na tuingize katika janna bisalamin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaika wa la hawla.